Tuko hapa kuyajadili yale ya kimichezo. Niko na mchungaji wa Simba, shabiki pia mwanachama wa klabu ya Simba, kuzungumza usajili wa kwanza ambapo muda sio mrefu, muda mchache uliopita, saa 8 Simba wametoka kumtambulisha Libasse Gueye. Ni kiungo mshambuliaji kama sijakosea. Mchungaji, mambo vipi?
Na Mungu ni mwema sana.
Mpaka nikasahau kukusalimia.
Bwana, kwa sababu mambo ni mengi na usajili tunaofanya mwaka huu tunafanya usajili ambao mtu hautaki anautaka, ndio usajili wetu.
Mlikuwa kimya, sasa tunaona mmeshaanza kushusha vyuma.
Yeah.
Libasse Gueye anakuja kuwasaidia nini Simba?
Anaweza kusaidia sehemu ya kiungo. Baya zaidi tumempata na huyu kijana Kibabage. Ni mchezaji ukitajiwa unaona kawaida, lakini anaweza kaleta impact afu Yanga akamtamani tena. Mpira ndio kitu, ndio mpira ulivyo. Yule mtu unayemwona wa kawaida anaweza kaja kwako akafanya kitu kikubwa sana. Hata makocha hawa.
Ndio.
Umeona kocha wa Simba jinsi alivyokuja, ameonekana wa kawaida mno. Atakuja kufanya mambo makubwa sana kuliko makocha wanaokuja ambao ni mastaa wanakuja kwa mbwembe, hawafanyi vizuri kwenye tasnia ya ukocha siku zote. Lakini makocha wanaokuja kidogo kidogo ni kama kocha aliyeondoka Fadlu.
Ndio.
Fadlu wakati anakuja Simba, mtu anasema kwanza ni kocha msaidizi, alikuwa kocha msaidizi atatusaidia wewe. Lakini ameweka historia, historia ishaandikwa, Simba imeenda finali akiwa ndio head coach.
Ndio.
Kwa hiyo hata hao waliosajiliwa watu wanaona kwamba hawana impact, lakini mwisho wa siku watakuja kufanya jambo. Kumbuka Simba anapitia kipindi kigumu.
Ndio.
Hichi kipindi ambacho anapitia ni kinaitwa kipindi cha mpito, na vilabu vyote waga vinapitiaga vipindi kama hivi. Umeona? Na ikija kusimama itakuwa na kasi kubwa zaidi, kwa sababu wachezaji wanao na mwalimu wanaye.
Miaka 4 mchungaji.
Ni sawa sawa na mtu ameweka miaka 20, mwaka wa 21 ikawa ndio mwaka wa mafanikio. Inawezekana sisi tumepitia mgogoro wa muda mrefu, matatizo ya muda mrefu, lakini ikawa ndio mwisho wa matatizo hayo. Hiyo moja. Pili, washabiki wa Simba Sports Club wakubali yanayoendelea ndani ya klabu, sio kukaa kutangaza, sio kukaa kukebehi, si umeelewa? Sio kukaa kufanya nini. Unaofanya vile unajizalilisha wewe. Nyumbani kwako kuna matatizo, unatoka nje unawatangazia watu. Unavyozidi kutangazia watu ndio unazidi kujaribia zaidi kuliko pale ulipokuwa umesimama. Si umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo mimi naomba wana Simba, kulisia tetesi kwamba kuna watu wanataka kususia mechi, wasisusie mechi, waje waungane na wenzao, game ipigwe, Simba ashinde mechi na Mtibwa kesho, na maisha fanye maisha yaendelee. Lakini kusema tunasusia mechi, hatujui uwanjani, ile umkomoe mtu unajikomoa wewe mwana Simba mwenyewe. Kiongozi mfano kama watu sipoenda, kiongozi ana shida gani? Wewe ndio utakayesema na watu wa Yanga barabarani, oh si nani, ndio hivyo. Kwa hiyo nawashauri wana Simba tusisuse timu yetu. Hii ndio timu yetu tunayoipenda toka moyoni. Tuipende timu yetu hata kama tunapitia kipindi kigumu. Yanga wanapita kipindi kigumu, lakini ukiwaangalia Yanga wanajaribu kuweka ukuta ili mambo yasionekane. Sisi kweli tuna tatizo, sijakataa. Umeona bwana?
Ndio.
Na mimi nimelisema kweli, lakini kuna saa inabidi tuitengeneze brand yetu ya Simba Sports Club. Tuikumbatie Simba kama Simba. Kwa hiyo ndio hicho ambacho najaribu kuzungumza na sehemu nyingi napokuambia watu, hii ndio Simba yetu. Tukiendelea kuizodoa mbele za watu tunajikozodoa sisi wenyewe. Hakuna jambo ambalo halina mwisho. Mlango wa kuingilia kama ile tatizo hili liingie kwenye mlango wa kulia na kutokea utatokea. Na uwezo ukapata shida siku zote. Kuna kipindi mambo yatakavyo. Kwa hiyo nawaambia wana Simba wala sio na wasiwasi. Usajili ambao unafanyika utakuja kukliki na Simba itafanya. Kwani Simba ikifanya vizuri watu watarudi kwenye reli. Simba ikifanya vizuri tu. Hakuna Simba ambao walisema ile Simba kwenda finali na shirikisho. Lakini cha ajabu Simba ikafanya vizuri, ipenda robo watu wakaanza kujiunga. Ipenda nusu watu wakaanza finali. Kwa hiyo kuna shida, lakini tuiunge mkono wetu. Simba kwanza, haya mengine baadaye. Bado hujanielewa. Kuna watu wanaitanguliza mambo badala ya Simba. Tuitangulize Simba kwanza, haya mengine yaje nyuma huko. Hata wenzetu wanaitanguliza sana Yanga, afu mengine yanakuja. Ndio maana nilimwambia hivi, engineer, kama utapeleka timu usikanyage Jangwani, maana yake wanaangalia maslahi ya Yanga yao. Si umeelewa? Engineer, kama utakubali tucheze hii mechi Jangwani usije. Na Yanga na msimamo wao kweli, na sisi tuwe na msimamo, kila kitu kianze na Simba, haya mengine yawe ya baadaye. Tuipende Simba yetu, tusimame na Simba yetu, tuitetee Simba yetu. Hakuna mtu anaweza kaitetea Simba bila sisi. Hata tukianza kila mtu anaihodoa na izodoa, ile brand inazidi ku drop. Tuipende Simba yetu. Pili, hata kama tunapita changamoto tu, na inawezekana labda tukiunga mkono Simba yetu na maisha mambo yakabadilika. Kuna mtu mwingine hapa atanitukana anasema mchungaji unakaa si unaunga mkono. Hapana, hii ndio formula ilivyo. Tukisema sisi tuache kwenda uwanjani ndio tunaenda kuiteketeza Simba mazima. Kwa hiyo unataka Simba iteketee? Hapa alipofikia tu ni tatizo. Kwa hiyo inabidi hapa pasiendelee kwenda mbele palipobaki.
Yeah.
Mmemchukua Kibabage, viongozi wamemsajili Kibabage kutokea Singida Black Stars. Singida Black Stars wao wanadai kwamba wamemtoa mchezaji bure. Ndivyo ilivyokuwa kwa Jonathan Sowah pia. Kibabage naye ametoka upande wa pili Young Africans, anakwenda kutoa kitu kwa wekundu wa Msimbazi. Na vipi kuhusiana na hili sakata la Simba na Singida Black Stars wakidai kwamba mchezaji Nickson Kibabage wamemtoa bure Simba, na Simba wanadai kwamba hakuna mchezaji waliepewa bure.
Iko hivi, tumepewa bure, tumekopeshwa, faida ni kwa klabu. Mimi nasimama sana na issue yetu klabu yetu ya Simba. Tumepewa bure, tumenunua, tumekopeshwa, lakini faida ambayo tunaweza kuipata ni Simba. So alionekana tumepewa bure, lakini kuna magoli ametufungia muhimu kwa mechi ambazo amecheza. Pamoja na hiyo bure wanayosemea. Kwa hiyo hata huyu akija kama tumepewa bure sawa. Mtu akikwambia umepewa bure kuna ubaya gani? Mbaya kuambia umeiba. Mtu umepewa bure, sio mama kunipa. Basi haina shida. Ndio maana hata leo kuna sehemu nilikuwepo leo asubuhi na chombo kimoja cha habari kinasema eti mchungaji na sio wachezaji mmepewa bure. Yaani Simba bure. Nikamwambia sawa, kama kuna mtu anapewa bure kuna ubaya gani? Mbaya kuiba. Kama tumepewa bure, hiyo sio mbaya. Kwa sababu
Kwa hiyo Simba mmefikia hatua ya kupewa wachezaji bure.
kama itafikia hatua mtu anakupa mchezaji kutoka labda Mamelodi, si kama bure tu. Si umeelewa? Mchezaji anapewa kutoka labda Singida, ni kama bure tu. Kwani kuna ubaya gani? Tusitaki kuwa na majigambo ambayo hayana tija. Tuwe na majigambo.
Simba ni brandi kubwa kuliko Singida Black Stars.
Hujanielewa? Tuwe na tija. Yaani sisi tunachoangalia ni tija. Tumepewa bure sawa. Tumekopeshwa sawa. Ila mtu mwingine anataka kuambia kwamba jamaa aliomba na akapewa. Afadhali kuliko uombe afu unyimwe. Kwa hiyo kama tumempata mchezaji bure, alhamdulillah, nashukuru Mungu. Kwa hiyo mimi ninachosemea kwamba kama tumempata mchezaji bure, safi sana kwa klabu ya Simba.
Hamna hela ya kuweza kusajili wachezaji wazuri.
Tuwe na hela tusiwe na hela, lakini tumempata kama
Nickson Kibabage atawasaidia nini Simba?
atatusaidia kwa asilimia kubwa, kwa sababu ni beki ambaye amekucheza timu kubwa ya Yanga Afrika na akaimprove leo na Singida.
Wamemuacha kwa sababu wameshindwa pengine kukidhi vigezo vya Young Africans, wakamtoa Singida Black Stars na nyinyi mnakwenda kumchukua.
Na wachezaji si walivyo. Mchezaji anaweza akatoka akaachwa Yanga akaenda timu nyingine akang'aa. Mfano kama Simba wamemwacha Ukuta Eriko. Umeona? Ukuta Eriko kaachwa, lakini tumemkuta yuko na Simba aliyeshindikana Kameruni. Wachezaji wa Ulaya wamekaa benchi, lakini yeye kacheza. Mbona vile Simba kumtamani?
Mlimtamani?
Wamemtamani. Wewe mtu unamwacha afu unakuta anachezea timu kubwa zaidi. Wewe kucheza national team ya Kameruni, kuacha watu ambao wako Ulaya wako wapi, yeye anacheza. Toka ni mtamani.
Kwa maana hivyo Simba wanakosea kuacha baadhi ya wachezaji.
Ndio hayo nayokueleza. Kibabage anaweza katoka Yanga akaja Simba. Sasa hivi nasema aje Simba, aje akang'aa, wakatamani tena arudi Yanga. Ndio maisha yalivyo. Ndio maisha mpira yalivyo. Yaani ukamtamani arudi.
Kuna taarifa zinasambaa kwamba nyie mmemchukua Kibabage kwa sababu mnataka kujua siri za Yanga, kwamba upande wa pili kumchukua Kibabage ni kwa sababu nataka mjue siri za Yanga. Kweli?
Yaani unaozungumza umezungumza kitu kizuri sana. Ndio maana akasema Simba kwanza. Yaani tunachofanya sasa hivi kila kitu Simba kwanza. Kama mchezaji anakuja kwa maslahi ya Simba, hakuna shida yoyote. Ndio maana nakwambia hivi, tumepewa bure, tumenunua, aje Simba ili Simba isonge mbele. Sasa hivi nimeamua kwamba Simba kwanza badala ya mambo mengine. Tutembee na Simba yetu eh.
Wewe kama mchungaji, wewe kama mchungaji.
Na wengine nimewaambia kwamba sasa hivi ni Simba kwanza, mengine yabaki. Bila kusimama Simba kwanza, watu wakaangalia maslahi yao, Simba tutaiteketeza. Kwa hiyo sasa hivi kila kitu Simba kwanza, haya mengine yabaki. Sijui Mo wa nyuma huko. Sio uelewa? Sijui Mangungu huko nyuma huko. Sijui Kese Magoli huko nyuma, lakini Simba kwanza. Sasa hivi tuna slogan ya kwetu sisi, Simba kwanza. Kila kitu kwanza.
Ile ya nguvu moja imekufa.
Nguvu moja ipo na sasa hivi tunatembea Simba kwanza, mengine baadaye.
Mchungaji, ukilinganisha ile kauli ya mwenyekiti Mangungu aliyozungumza anaongea na chombo cha habari kuhusiana na Okero, hapo angalia na huyu Kibabage kwamba mmepewa bure, inawapa picha gani kama wana mashabiki wa Simba, mambo ya bure bure?
Nikueleze, tumepoa soa, lakini je, kwenye magoli anatufungia kutufungia. Mechi muhimu. Kafunga. Kama hao wachezaji wamezidi, walete Simba. Hata hawa Yanga kama wanaona wamezidi, watuletee. Kama mchezaji anasema Singida.